Ila kupitia kwa kazi ya ulimi tutaona mbele kama tulivyosema hapa, kazi yake sio kulani, ni kutamka maneno mema. Petro wa kwanza sura ya 3 mstari wa 10. Petro wa kwanza sura ya 3 mstari ule wa 10. Naomba unisomee.
Na nitasoma.
Naam.
Kwa maana atakaye kupenda maisha
Ehe. Kwa maana atakaye kupenda nini? Ehe.
na kuona siku njema, auzuie ulimi wake usinene mabaya, na midomo yake isiseme hila.
Naam. Haleluya. Kwa maana atakaye kupenda maisha auzuie ulimi wake usinene nini? Mabaya. Na mdomo wake usinene nini? Bwana Yesu asifiwe. Anayetaka kuyaona maisha yake ni mazuri, kufurahia maisha, uzuie ulimi kunena mabaya. Kama unataka kufurahie maisha, hapa amesema kwa maana atakaye kupenda maisha, anayetaka kufurahia maisha auzuie tu ulimi. Shida ipo kwenye ulimi. Amen. Shida ipo kwenye nini? Kwenye ulimi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa uzuie ulimi wako usinene mabaya na midomo yako isinene hila. Hila ni nini? Hila ni nini? Bwana Yesu asifiwe. Hila ni nini? Haraka haraka jamani.
Fitina hiyo. Fitina.
Fitina. Tuko pamoja? Usengenyaji, umbea,
Husuda.
hila. Ndiyo maana unaambiwa shetani kumpinga yule mwenye hila. Ni shetani lina hila. Bwana Yesu asifiwe. Liongo, usengenyaji, limbea. Kwa hiyo ukiwa mbea una hila. Bwana Yesu asifiwe. Andika na Zaburi ya 34 mstari wa 11 hadi wa 13. Utasoma kwa muda wako. Bwana Yesu asifiwe. Ulimi ndio kiungo ambacho huweza kutoa maneno. Mtu hawezi kuongea, kuzungumza au kutoa neno lolote pasipo ulimi au asipokuwa na ulimi. Haiwezekani. Hata ukikatwa uwaga, ukimwona mtu amekatwa hapa, ataweza kuzungumza kweli? Hawezi. Ulimi ujue ni kitu kikubwa sana, japo tunakitumia vibaya. Wengi wamesababisha madhara na uharibifu kama tulivyojifunza kwenye maisha yao, kwenye jamii, kwenye ajira, ndoa na kadhalika, kwa kutumia vibaya ulimi. Mithali 18:21. Naomba unisomee Mithali 18:21.
Mithali 18:21.
Mithali 18:21. Haraka haraka nisomee kuokoa muda wangu.
Mauti na uzima huwa katika uwezo wa ulimi,
Mauti na uzima upo katika uwezo wa nini? Malizia.
na wao waupendao watakula matunda yake.
Na wale waupendao watakula matunda. Bwana Yesu asifiwe. Mauti na uzima upo wapi? Upo katika uwezo wa ulimi. Kwa sababu gani? Ulimi wako ukitamka neno, tulijifunza nguvu ya neno, si ndio hivyo? Nguvu ya neno, si ndio hivyo? Kwamba ukilitamka linakuwa. Ukitamka mauti, wewe utakufa, wewe utakufa, wewe utakufa. Roho ya kifo inaanza kukufuata. Amen. Roho ya kifo inaanza kukufuata. Kwa sababu gani? Ulimi. Mauti na uzima, na wale waupendao wanakula matunda yake. Upo katika uwezo wa ulimi. Amesema yani upo, yani mauti na uzima upo katika uwezo wa ulimi. We kazi yako wewe ni kujitakia mazuri, kwa sababu uzima wako upo katika ulimi. Nena mimi sitokufa. Haleluya. Nena mimi nitaishi. Pindi hicho unaumwa. Tulijifunza nguvu ya imani. Amen. Unapotamka jambo unakuwa na uhakika nalo 100%.
Hata kama huoni matokeo yake. Bwana Yesu asifiwe. Mauti na uzima upo katika uwezo wa ulimi. Kazi ya ulimi. Wacha tuangalie hapa kazi ya ulimi, kazi za ulimi. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi tuko pamoja? Wangapi wameuelewa ulimi kazi yake? Leo tunaenda kuona. Bwana Yesu asifiwe. Kazi ya ulimi, kinywa. Na zipo nyingi, zipo nyingi, ila nitakutajia tu chache. Kuongea matendo makuu ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kusimulia, kuongea maneno, matendo makuu ya Bwana, kumsifu Bwana, tamka uadilifu wake kila siku. Amen. Tamka haki yake, kwa maana yeye si amekuamsha salama. Amen. Amekupa upendeleo. Tamka ukuu wake, tamka ushindi wake. Yeye ndiye aliyekusaidia kushinda ile changamoto uliyoipitia, kupita kwenye majaribu. Amen. Kwa hiyo kazi ya ulimi sio kuanza kunena negative, bali tamka positive point. Amen. Ambazo za kumsifia Mungu, za kumtukuza Mungu. Haleluya. Ulimi, unajua katika ulimi jamani, kinywa hiki wengi tunakitumia vibaya kwa sababu hatukujua kazi yake, na tukaanza kukitumia vibaya kwa kujua ile ndiyo kazi yake. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ndiyo maana huwaga tunaomba hekima ya Mungu ili tusaidie pale tunapoamua kutamka, kufungua kinywa chetu, tutamke maneno mazuri. Haleluya. Hekima ni kitu cha muhimu sana, tushai kujifunza siku moja. Kwa mfano, umepewa bunduki. Kazi yake bunduki si ni kuua? Ndio? Kazi yake ni ulimi, kinywa chako tumesema kwamba ni upo katika uwezo wa mauti. Mauti na uzima ipo katika uwezo wa kinywa, si ndio hivyo? Ulimi. Sasa umepewa bunduki, kazi yake ni kuua. Sasa unaua, yani wewe unafyatua tu, haujui ni adui, haujui sio adui. Unahitaji hekima ambazo zitakusaidia kutambua ni adui, nifyatue risasi. Haleluya! Kwa sababu bunduki inapotoka haitajua kwamba yule ni adui au sio. Kazi yako ni wewe mwenyewe akili kufikiria. Lile neno utakalolitamka linakuwa, haijalishi, halitojua. Hiyo ni kanuni. Halitajua kwamba ametamka kwa bahati mbaya, linakuwa. Neno unapolitamka linakuwa. Roho Mtakatifu akusaidie kuelewa hili. Bwana Yesu asifiwe. Akusaidie kuelewa hili. Bunduki yaani unapofyatua risasi, hiyo risasi haiangalii kwamba ni adui au sio adui. Haleluya. Anayeweza kujua adui au sio adui ni nani? Ni wewe uliyeishikilia ile nini. Ni anayeweza kujua hapa nitamke nini, hapa nisitamke nini, hapa nitamke nini. Ni wewe uliye na nini hicho kinywa. Amen. Kwa hiyo kitumie vizuri kinywa chako ili uwe unatoa maneno ambayo yatakujenga, ili uone matunda yake kama Biblia ilivyosema. Bwana Yesu asifiwe. Zaburi ya 71 mstari wa 23 anzia 22 hadi 24.
Kwanza 22.
Naam.
Zaburi 71.
Naam, mstari wa 22.
Nami nitakushukuru kwa kinanda na kweli yako, Ee Mungu wangu.
Naam. Naam.
Nitakuimbia wewe kwa kinubi, ee Mtakatifu wa Israeli.
Aha. Naam. Kazi yake ni nini jamani? Kusifu, kumwimbia.
Midomo yangu itafurahi sana
Itafurahi.
nikuimbiapo, na nafsi yangu uliyoikomboa.
Ehe. Ehe.
Ulimi wangu nao utasimulia haki yako mchana kutwa, kwa maana wameaibishwa,
Naam.
wametayarika wanaonitakia
Naam. Haleluya.
mabaya.
Wananitikia mabaya. Amen.
Amen.
Ulimi wangu utasimulia haki yako mchana kutwa. Bwana Yesu asifiwe. Tamka maneno makubwa, tamka maneno ya mema, nena maneno mema. Ulimi wako ndio utamke sifa zake, haki yake kila siku, mchana kutwa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kutoka 23 mstari wa 12. Kutoka 23 mstari wa 12. Somee haraka haraka. Tamka sifa zake, taja ukuu wake.
Kutoka 23.
Mstari wa Kutoka 23 mstari wa 12 hadi wa 13.
Amina.
Naam.
Anasema
Mhm.
siku sita utafanya kazi yako,
Mhm. Aha, alikuwa anatoa maagizo ye Mungu hapo.
na siku ya saba utapumzika, ili kwamba ng'ombe wako na punda wako wapate kupumzika.
Kwa. Naam. Mm. Mhm. Mm. Mhm.
Kisha wana wa mjakazi wako na mgeni wapate kuburudika.
Aha. Naam.
Yaangalieni haya yote niliyowaambia, wala msitaje kabisa majina ya miungu mingine, wala
Mm. Mhm. Mhm. Mm.
yasisikizwe kutoka kinywani mwako.
Haleluya. Alikuwa anawaelekeza amri na sheria wana wa Israeli. Akawaambia msiwe na miungu mingi. Baada ya hapo akawaambia angalieni sana haya ninayowaambia, wala msitaje ukuu kusifia miungu mingine katika kinywa chenu, katika ulimi wako usitaje taje miungu mingine. Haleluya. Wewe kazi yako ni kusifia tu ukuu wake. Haleluya. Usitamke tamke ukuu wake. Ushindi, unampa ushindi shetani, usimtaje taje. Bwana Yesu asifiwe. Bali taja ulimi wako, kinywa chako kijae maneno ya Mungu, ili kila neno litokalo liwe la hekima ambalo linakujenga, linawajenga wengine na linakusaidia. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Andika na Zaburi ya 119 mstari wa 171 hadi wa 172. Zaburi ya 35 mstari wa 28. Zaburi ya 35 mstari wa 28. Utasoma kwa muda wako. Naendelea kazi za ulimi. Mungu anapokutuma anaweka maneno kinywani mwako. Kazi yako ni kwenda. Bwana Yesu asifiwe. Kazi ya ulimi, ya kinywa, anapokutuma sehemu, Mungu anapokutuma, yeye ndiyo huwa anaweka maneno kinywani mwako. Sio kwamba unaenda wewe ndipo ukaanze kutafuta kufikiria upate maneno kinywani mwako ndipo uyatoe kutoka. No, Mungu ndiye anaweka maneno kinywani mwako ambayo yani ni kana kwamba ni yeye mwenyewe anasema.